Usisahau kusubscribe, like na comment.
Oya, mlewa. Singai yuko wapi? Vipi sasa? Kwani Nishai yuko wapi? Oya, sikizeni. Sikiza basi kwanza, tulieni. Kubwa hapa tunachokifanya tumshawishi nani? Nishai. Sababu Nishai ndio kuvuruga. Sababu yule hajielewi. Yeye mnajua.
Nishai.
Nishai! Vipi kumbe uko huko? Njoo.
Vipi?
Pe njoo. Vipi nini?
Vipi?
Njoo tulia.
Nakwaje?
Mambo vipi?
Fresh.
Mzuka mwingi.
Safi, nakwaje?
Sasa unajua mwanangu, kuna jambo la msingi hapa nimekuita. Hebu njoo kwa hapa tuongee vizuri.
Lipi?
Hebu nenda pale.
Lipi?
Sikiza.
Eh.
Hivyo unaonaje hapa kazini tunaofanya? Mwenendo wa kazi sisi na bosi wetu unaonaje? Ni sawa?
Fresh, fresh tu.
Fresh.
Nini unaonaje kwa mimi sielewa.
Unajua wewe uko muda mrefu hapa.
Ndio.
Mimi nimekaa na ndugu zangu hapa, tumekaa tunaona mwenendo wa bosi na sisi sio mzuri.
Ndio. Eh. Umeona eh? Umeona eh? Umeona eh? Mwanangu mimi nilikuwa natafuta sababu tu. Sina mtu wa kumwambia. Yaani mimi nilikuwa natafuta support. Unajua bosi anazingua. Wewe unakumbuka ile siku pale ile siku nakumbuka mimi amekuja yule nini yule mtasha mzungu.
Yaani
Ndio.
Alikuwa anataka kile nani kile kikacha cha Adamu na Hawa kile.
Acha fulani.
Ndio.
Unajua mimi nilitaka kumpiga mimi. Unajua akasemaje? Bei zote nazijua hapo. Usichanganye madawa.
Umeona?
Mwanangu namletea hesabu ile yote akachukua yeye. Yaani nimemind.
Sasa sisi siku
bosi anazingua.
ile sisi tunajua kwamba wewe umeondoka na hela.
Yaani bosi alichofanya yeye ni kama sio haki zake.
Ndio hivyo.
Umeelewa? Na mimi michongo hiyo sitakaji.
Ehe.
Yaani anifanyisha kazi, alafu ikifika muda wa hela, yeye anachukua hela yeye.
Yaani unapita humo humo. Yaani unapita humo humo.
Yaani hapa kazi tunamfanyia bure, hela achukua yeye. Yaani
Hicho pointi ya msingi kwa hapo. Wewe ni Shai, upo hapa miaka 5. Sisi ndo kwanza tuna miezi 6.
Kibao yaani najua.
Lakini tunaona, yani tunaona matatizo yako.
Angalia jinsi alivyo.
Mwanangu sikiliza. Mimi nimekwambia nitafuta nini? Support. Sawa. Mimi na wazo. Tugome.
Tugome.
umeona?
Hilo ndo swala la msingi.
Na sisi tumekuita wewe uwe mwenyekiti wa mgomo.
Kweli.
Mimi sawa, mimi najilipua. Sawa. Yaani mimi nahitaji support, mimi kwa nakosa support tu. Yaani nikipata support mimi mwanangu, najilipua
Support ndo sisi.
Nishai,
dakika 10.
Hapa support sisi ndo kila kitu.
sisi, yani sisi tuko nyuma yako, wewe uko mbele,
Wewe
Yaani kama
tuko nyuma yako.
lipua.
mkuu wetu yani.
Mimi nasemaje? Kama tukikubaliana, tunafanya nini? Tunafanya nini?
Tunafanya tunagoma.
Tunagoma. Tunafanya nini?
Tunagoma.
Tunagoma.
Tushakubaliana.
Tunafanya nini?
Yaani kugoma tunagoma.
Tunagoma. Tunagoma.
Tunagoma. Na mimi nakwambia hivi hapa sasa hivi, huyu tukimwacha hapa, atapata shida huyu jamaa.
Yaani kweli, yaani niko nachokisema wewe kweli.
Yaani issue tunamkimbia wote, tunamkimbia hapa.
Yaani lazima tumkimbie.
Abaki mwenyewe.
Sawa, sasa unaona hii subiri kwanza wewe unaenda wapi? Yaani inabidi
Jamaa kama mchawi mwanangu hapa. Hataji mwanangu. Huyu jamaa kama mwanga unajua huyu.
Huyu ndio kakufanya msukule.
Au simfanye msukule mwanangu. Mimi hivi jamaa yeye nitamnyosha. Mimi mwanangu nahitaji support yenu tu.
Sasa tuongee taratibu.
Huja mimi nakwambia hivi. Mimi nakwambia hivi.
Lete nani?
Yaani
Yaani unajua hii alizipiga vibaya huyu.
wao kukosea hata kuchora.
Kwa sababu cheki alizipiga hivi. Sawa aliziweka, lakini alizipiga hizi steka.
Hata hizi mbao kageuza.
Oya wapi? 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 Oya. Bosi, njoo tuna mazungumzo huko. Fanya haraka. Tuna mazungumzo huko. Vipi? Shwari. Sio?
Vipi, mbona vipi, una shida nini?
Shida ipo. Shida ipo, unazingua bosi. Sawa? Sisi watu tushachoka.
Nishai, umeelewa? Umeelewa?
Tushachoka, sijalewa. Sawa? Nusa mdomo. Sijalewa mimi, sawa? Acha kuzingua, sawa? Bosi unazingua, sisi kama wafanyakazi tunakwambia kwamba leo unazingua na tumechoka.
Uone kama unanikosea lakini Shai.
Wewe ndio tukosa sisi. Mimi na miaka mingapi hapa ofisini? Na miaka mingapi? Eh? Lakini hamna tunachofanya cha maana. Utulipe pesa yetu vizuri kwa wakati. Alafu sawa, tunafanya sana kazi. La kama tulisha moja kwa siku, sisi chakula tunakula, sisi na familia unajua. Umeelewa? Au unaona una miezi 6, mimi na miaka 5 hapa. Unakumbuka ile siku kaja ile mzungu? Alikuwa anataka ile kacha nani Adamu nao. Ukaniambiaje? Hesabu unasijua. Maana mimi sina sehemu ya kula, maana unanipa hela yani ya mbuzi kishenzi. Hatumaindi ndio michongo. Hiyo hatumaindi. Ndio tunakwambia, sisi tumeamua tunafanya mgomo. La sivyo tuongeze pesa. Au sio mwana? Gusa. Sikiliza, unajua kila mtu hapa na hasira. Ndio maana mimi nimetaka kuchukua nini hasira zao zote nazungumza mimi kuhusu wewe. Sawa? Sisi tumeamua hivi kugoma. Kipande.
Wadogo zangu, mimi nimewakosea nini? Yaani nini ambacho nimewakosea mpaka mmefikia hatua hiyo?
Kipande sisi tume. Wa Kisingani. Sisi tumekubaliana. Sisi tumekubaliana.
Tumekubaliana au umekubaliana?
Tumekubaliana wote. Ndio, au sio? Au sisi tunagoma? Bosi, tumekubaliana bado tunagoma au?
Sawa, Nishai. Mimi miezi mitatu kwa sababu mambo yangu yalikuwa yamekataa. Nyinyi mliona biashara zilikuwa ngumu katikati.
Ah.
Sio kwamba namna gani, mimi najali, mimi najali. Hela yenu mimi nitakuja kuwalipa tu.
Wewe unazingua bwana, unazingua. Sisi tushasema kwamba tunaweka mgomo. Alafu ofisi ukae mwenyewe tuone utapaka rangi wewe, utachora kila kitu. Umeelewa? Au sio jamani? Au si kipande? Kipande si umekubaliana na ngoma pale? Eh? Oya, sina simekubaliana na ngoma. Ah, ni mafala kweli rafiki yangu. Yaani maana unataka kunitia michambo, chambo si maana. Ah!
Nishai, Nishai.
Yaani kipande rafiki yangu kimekuzungumza kule vizuri, unakuja hapa ndio unaanza unakuwa kama mama rafiki yangu kweli.
Nishai, Nishai.
Wewe unataka kunifanyia mimi ugali wangu uharibike, si maana yake? Da kweli bwana, mfadhili mbuzi rafiki yangu. Binadamu atakupa mauzi. Yaani boss sijui tulikaa tumezungumza kabisa na watu vizuri kabisa sasa.
Kwa hiyo umekaa mwashawishi mje mwache kazi. Ndio maana
Ah, wao ndio walikuja kwangu mimi. Akasema mimi bana mimi.
hivi Nishai, wewe ni mtu aina gani wewe? Nishai, wewe ni mtu aina gani? Nishai, ni nani duniani asiyofanya biashara kuna wakati kayumba?
Oya kisingani.
Sasa mimi mambo yangu yameyumba, nimewaambia kama ndugu zangu, mnivumilie miezi mitatu, hela yenu nawapa. Sijawahi kuwadhulumu hata siku moja.
Oya. Oya, kwa tumeamuaje sasa yani? Yaani tumeamuaje mimi sielewi yani.
Sikiliza, mimi ndo naamua sasa, sio wewe.
Ah ah.
Nani anataka kuacha kazi hapa nani? Nani anayegoma hapo?
Wewe si umekubaliana wewe? Wewe si umekubaliana? Oya, oya. Si umekubaliana wewe?
Okay, mimi sasa nataka nijue kitu kimoja.
Ah, muwaulize.
Nyinyi hapa nawauliza mara ya mwisho. Mmekubaliana na huyu kwamba kazi basi?
Yaani wanangu wewe umenisaliti mimi, si ndio umenifanya mimi kama chambo, si manake?
Kanywa chai.
Wewe umenifanya chambo.
Yeye hela mwenda mkanywa chai. Unataka? Mbwa kweli wewe. Nani akupe hela wewe?
Wewe wanangu kwa umekuja kuni kama vile umenifanya mimi kama chambo, si manake sio? Kwa hiyo mwanangu nyinyi kwenu ugali wenu mnakuwa fresh, mimi ugali hapo mmeniambia wenyewe ndio niseme, si manake?
Sikiliza.
Wewe sisi mimi tumezungumza.
Nisikilize vizuri, wewe ni mnafiki.
Ah.
Wewe kwangu nakuona kama vile mbwa mtu. Yaani wewe kama mbwa jibwa ile ovyo ovyo ni wewe.
Kipande.
Sawa? Kwa sababu haiwezekani Nishai ukashawishi wenzako mje muache kazi. Kweli wewe kuniambia mimi hivyo kweli? Nishai nimekutoa wapi Nishai wewe?
Ah, bosi. Bosi, hawa mimi nimezungumza nao kule.
Mara ya mwisho ulikuwa unadaiwa kodi unataka kufukuzwa, mimi nimetoa hela yangu cash bila mtoto hapa kujua, nimekulipia. Leo unaona unashawishi watu Nishai kweli?
Najua kitu tumezungumza mimi na hawa vizuri. Unaona sasa? Wewe mwanangu, tumezungumza pale. Si tumezungumza.
Wewe njoo.
Kipande tumezungumza mimi na pale.
Wewe Nishai, wewe njoo hapa. Sikiliza nikwambie, sawa?
Kujikula wanafiki.
Nishai nisikilize. Kwanza umenifedhesha, umenipiga kofi, kofi yangu imeenda chini bila hata kujali. Bila hata kujua kwa mimi ni nani kwako wewe. Yaani hapa mjini upo kwa ajili yangu kufanya dharau. Sasa basi, nisikilize.
Bosi, bosi.
Wewe ndo chanzo cha biashara yangu kuwa ngumu na nitia nuksi ofisi yangu.
Hapana bosi.
Unasababisha wateja wangu wengi wakimbia kwa sababu ya maneno yako machafu.
Bosi.
Na inawezekana wewe ukasababisha hawa kesho watakaja kuacha kazi kwa sababu yako maneno yako mabovu.
Ah, yani wao mimi umeniambia mimi ndio tuseme tupambane.
Kwa hiyo wewe ndo maiki yao, si ndio?
Kwa mwanangu kipande wewe unakuwa mwanangu umenisaliti, si ndio? Umenifanyia chambo.
Acha kushawishi ujinga, njoo hapa. Sikilizeni. Endeni nyie mkanywe chai. Wewe mbwa.
Ah, kipande, kipande, kipande.
Wewe. Wewe ongea na mimi wewe. Nishai ongea na mimi, ushaniambia sana kaa sawa?
Bosi. Kipande.
Nishai.
Eh.
Tunakaa mimi na tunamalizana. Kibingwa.
Sasa malizana vipi bosi?
Sikia, tunamalizana kibingwa.
Tumekaa tuseme tuje wote tuzungumze. Mimi nashangaa unaniambia kusema kwamba
Safi. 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 Tuzungumze mimi na wewe kibingwa, sawa? Umeniharibia kazi, umenifedhesha mbele ya hawa takataka wangu. Mimi nakushukuru. Naomba ukatafute kazi nyingine ya kufanya, hapa kazi huna. Toka! Toka! Toka!